Athari za mmomonyoko wa maadili zinaonekana hata kwa baadhi ya viongozi na waumini wa madhehebu ya dini ambao wanaenenda kinyume na mafundisho ya kweli ya dini. Kumekuwepo na viongozi wachache wa dini wanaoharibu taswira nzuri ya jamii kwa njia ya mafundisho na mionendo isiyofaa katika jamii. Aidha, bado tunashuhudia migogoro ndani ya makanisa na misikiti katika nchi yetu na nchi nyingine jirani. Kwa hiyo napenda kutumia hadhara hii kuwasisitiza viongozi wa dini kote nchini, mjitahidi kumaliza tofauti miongoni mwenu ninyi wenyewe kabla ya kufikishana mahakamani. Na mahakama iliwahi kueleza kwamba taasisi za dini zisipeleke migogoro yake mahakamani bila kwanza kujaribu kusuluhisha na kumaliza migogoro hiyo kupitia vyombo mbadala vya utatuzi wa migogoro ambavyo vimebainishwa katika sheria Muunganisho wa Dhamini sura ya 318. Nadhani kwa Kigogo inaitwa The Trustees Incorporation Act. Lakini vile vile siku za hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la kesi za madai ya talaka, ndoa kuvunjika na wajane na yatima kunyang'anywa mali zilizoachwa na wenza au wazazi wao kinyume na mafundisho ya dini zetu. Na kutokana na migogoro hiyo, familia nyingi zimeathirika na kuwaacha akina mama na watoto wakiteseka mno. Mmomonyoko wa maadili tunaoshuhudia leo kwa sehemu kubwa unachangiwa na malezi mabaya. Na Baba Askofu Mkuu umesema vizuri kabisa. Lakini pia kuvunjika kwa taasisi ya ndoa na matumizi holela ya mitandao ya kijamii. Ni mpango wa Mungu kwamba watoto walelewe na kufundishwa maadili katika familia. Nawaomba sana viongozi wetu wa dini muendelee kutusaidia sisi waumini wenu kumaliza migogoro, hasa migogoro ya ndoa na mirathi, na mtusaidie kufanya hivyo kwa amani na utii kwa Mungu. Ninawasihi wapendwa waumini wa KKKT na Watanzania wote.